Fanyika pale ibada maalum ya kumsifu Mungu na kumwabudu kwa pamoja. Karibu sana pale tarehe 5 mwezi wa 7, kwa maana ya Jumapili, tutakuwepo hapo kuanzia saa 6 mpaka saa 12 hivi tunakuwa tunamaliza. Hata kucheleweshea muda wako, tutafanya haraka zaidi na mapema ili kila mmoja aweze kurejea majumbani ama sehemu alikotoka. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwa mikono miwili, hakuna kiingilio, ni sadaka yako tu ambayo utakuja nayo ya kumgusa Mungu, basi itakuwa njema.
Alright. Okay, tupo kwako pia katika magazeti.
Okay, katika magazeti mimi nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kurasa wa juu kabisa, habari kubwa. Dereva wa amefariki tarehe sawa na aliyozaliwa, wananchi wazungumza, polisi kufanya uchunguzi, Chadema wamlilia.
Do.
Ukurasa wa pili utasoma habari hiyo kwa undani zaidi.
Ni Nipashe.
Nipashe.
Okay, vingine sio vya msingi.
Kivipi?
Vipi?
Na havina uthibitisho.
Vipi?
Yaani kivipi sijakuelewa?
Kufa sawa na tarehe aliyozaliwa. Hivyo kwenye uchunguzi hata havina namna.
Watu ni kama wali, unajua yote hiyo ni kulia. Sijui kama naelewa, ni kulia.
Au mnatafuta namna kwamba iseme usikute kulikuwa kuna agano kwenye ukoo.
Yaani no, ni kulia. Hapana. Mimi naona yote ni kulia pia, kumzungumzia na namna watu wanavyomfahamu nakuta ni machozi yote haya.
Okay.
Lakini kuna nukuu ya Saka hapo, Philemon Makungu huyo ambaye ni kamanda wa
Sawa ba.
Kamanda wa polisi Kigoma.
polisi wa yes. Ana nukuu yake anasema uchunguzi unaendelea ili kupata chanzo cha kifo kwa kushirikiana na wataalam mbalimbali. Endelea kuwaomba wananchi kuendelea kuwa watulivu wakati uchunguzi wa tukio hili ukiendelea.
Okay.
Dereva mwenyewe yuko hapa kwenye habari picha, ukipata gazeti hili utamuona, lakini kamanda pia yuko hapa. Habari nyingine gazeti hili linaandika Waziri Katambi atoa msimamo wanaochochea maandamano. Na kuna mwendelezo wa habari hapa jamani, nisome. Hakuna mkulima atakayeshindwa kwenda shambani au mvuvi atakayeshindwa kwenda kwenye shughuli zake. Watumishi wa umma wataendelea kutoa huduma kama kawaida na upekuzi utafanyika katika maeneo mbalimbali kulingana na mazingira yanavyoruhusu. Deshi deshi. Ukurasa wa 3, habari hii utaisoma kwa undani zaidi gazeti hili la Nipashe. Na mwenyewe hapa Waziri Katambi yuko hapa katika habari picha. Lakini habari nyingine inaandika mnyukano wazidi kushika kasi chama cha Chauma. Ndugu zako huko kwenye ubwabwa umesikia?
Siku zote ubwabwa lazima ugombewe.
Aha.
Unaweza kukuta watu wanagombea ugali. Sio rahisi.
Hamna, ila ubwabwa.
Ubwabwa.
Kuna bwana mdogo mmoja msanii wa muziki wa kizazi kipya anatoka Mbeya tu hapa, anaitwa Click Master. Ngoma yake moja inaitwa Sherehe za Zee, anasema anavyoanza anasema ubwabwa bwabwa unanoga sana ukishushia na soda.
Nimesikia na mistari mingine jana wakati mkuu wa mkoa wa Songwe anaendelea na ziara maeneo ya Mwakakati Njibala.
Ile kwa
Mkuu wa mkoa akaanza kuitikia kumbozi. Sijui kumbozi.
Kijana anaimba asili, muziki wa asili, kwa alikuwa ameimba Kinyiha nafikiri.
Okay. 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 Na akasema wewe ndio ulipata tuzo mkuu wa mkoa akamkumbuka.
Yeah, kwenye maeneo
Kwa ubwabwa umetumbukia nyongo kwa Salum Mwalimu.
Okay.
alikuwa anajipakulia minyama sana.
Jipakulia sana minyama.
Ukiwa kiongozi tanguliza wengine.
Alipakulia mimi ndo msemaji wa chama. Sasa Rungwe anasema wewe.
Hey.
Rungwe anaingilia mpaka majukumu ya mzee wetu Spunda.
Alinogewa na ubwabwa yani.
Magari arudishe yake.
Sina magari ndugu mwandishi, ni kunichafua tu.
Na alisema hiyo. Gari letu la kampeni.
Tulirudisha kwani? Alafu nyinyi mnaodai.
Hivi kweli walirudisha?
Nyinyi mnaodai sasa. Kwani nyinyi ndio tume?
Hivi eti hebu kwanza niulize, hakuna chama kilikataa gari?
Sikipo.
Kini chama gani?
Cha Luhaga Mpina.
Sio hicho. Nilijua ni hicho.
Wewe wakatae gari hapo cha umma.
Sasa jamani, itakiwa kuniambia sio kunitolea po.
Chama chama cha ukombozi wa umma kikatae gari la umma.
Kwa nini?
Nilijua, ndio nilijua kumbe ni cha Mpina ndio kilikataa.
Sasa kwa taarifa yako ni kwamba gari hilo kwanza halikupelekwa tume, liko na mtaalamu Salum la kampeni.
Lipi sasa?
Huyo alikuwa mgombea urais huyu.
Okay.
Na mimi nasimama na Salum Mwalimu mpaka mwisho.
Kwamba
Kwani tume wamewahi kulalamika kwamba sijarudisha gari?
Yeye sasa ndiye alikuwa na hoja.
Wametoa orodha za watu ambao hawakurudisha gari.
Nyie chokochoko mnatoa wapi?
Alafu kwani ni mimi peke yangu basi sijarudisha?
Kwani ni wengi?
Unajua Salumu anaweza akasema mimi nimejimegea gari kwa sababu kuna wengine wameitwa serikalini. Si ndio?
Ni wengi ambao nani?
Yani mimi sasa kama rafiki wa karibu wa katibu mkuu wa chama chetu cha
Wa Salum. Unajua amemkaimisha nani ukatibu mkuu?
Sio katibu mkuu sasa.
Sasa wakati kabla
Aliyekuwa na aliyemkaimisha sasa.
Rafiki yetu Kigaila.
Rafiki yako aliyekuja hapa.
Na kinachotia maswali Njibala, kabla mwenyekiti hajatoa uamuzi, aliandika barua mwalimu kwamba akae pembeni na akasuggest mtu wa kukaimu nafasi yake na alimsuggest huyo huyo Benson Kigaila.
Wa kukaimu ambaye ni rafiki yako wewe. Na ndo kawa huyo huyo.
Sasa ndugu zanguni, ambacho mnapaswa kukijua ni kwamba tudili na mambo mengine ndani ya chama, kama nilikuwa najisemea ama napiga marufuku watu wasiseme hiki na hiki, hayo kama Chauma mnaweza kuhoji.
Ndio.
Swala la gari
Tuachane nalo,
muachane nalo, kwa sababu nyie NEC wamesema, INEC wamesema chochote
Kuhusu gari hawajasema.
hawajasema.
Kwa nini nyinyi mseme gari nimebaki nalo?
Sasa
Na kama ni hivyo nimebaki nalo mimi, basi mjue sio mimi tu na wengine, na ndio maana NEC.
Hivi huwa ana drive mwenyewe au anakuwa na dereva?
Anakuwa na dereva bwana, ana drive.
Alafu kama hamjui, mimi nina magari mengi sana.
Sasa ngoja, mimi nakubaliana na wewe kwamba waliokupatia hawajadai, si ndio? Lakini chama wamekuja nalo ili wameweka kama hoja kwa sababu linapozungumzwa alikuchafui wewe peke yako, linachafua chama.
Kwa chama.
Okay, sawa basi nimeondoka. Na nimewaambia mchunguze.
Au ndio hilo sasa wao hawakusubiri kauli ya yeye kwamba eti sijui nakaa pembeni mnichunguza.
Muundeni tume mnichunguze.
Kwanza tupokee barua yako, tunakuondoa katika nafasi. Unaweza baki na chama chenu wa nini bwana?
Alafu naweza kuambia kwamba kama swala la kuhama mimi sio kwenu, kwanza nimekuja tu. Hata kwenye, kwani hamkuniona hata?
Haitakuwa mara ya kwanza.
Hamkuniona hata kwenye mikutano yangu nilikuwa nasema sisi Chadema, sisi Chauma. Narudi nilikotoka.
Nitaka kukuulize
Narudi nilikotoka.
Inawezekana.
Narudi. Wakinikubali. Kwani niliua?
Lakini napo hawawezi kumkataa.
Hiyo sasa ya kukubali
Kwani wanaweza kumkataa?
Kwa haya ambayo
Kwani niliua?
Kwani kuna shida?
yanaendelea.
Wamkatae kwa sababu gani?
Au naye atasema jamani, nilikimbia mapambano katikati, niliweka ubinafsi.
Ubinafsi tu itakuwa ni ubinafsi.
Hivi na Halima Mdee walimkaribisha ameenda.
Au ni wengi tu, au ni wao.
Sema akifuata utaratibu.
Sio alikaribishwa yeye.
Unajua kwa Mdee kesi ni ngumu kidogo. Yeye alifukuzwa wanachama, ila hao waliondoka wenyewe.
Hao walihama wenyewe.
Ni rais aliondoka mwenyewe kurudi kuliko aliyefukuzwa wanachama.
Anaweza karudi kule akasema jamani nimerudi kule naenda kutafuta gari hili hapa.
Ametafuta amepeleka gari. Alafu gari linakuwa la nani?
La chama.
Wazee sijarudi bure.
Gari la chama.
Wazee sijarudi bure, sijarudi mikono mitupu.
Mimi mjanja mimi
Nilienda kutafuta Anji bana.
chochote kitu hiki hapa.
Acha hizo bwana.
Tupambane makamanda.
Eti nilienda kutafuta gari hili hapa.
Bwana, siasa za nchi yangu. Nakupenda Tanzania.
Kwa kweli.
Naam.
Sawa, lakini habari nyingine inaandika NIDA ya ng'ara yatoa gawio shilingi bilioni 61. Na rais yuko hapa.
Hivi NIDA, kwa NIDA wanatoa wapi hela?
Vipi? Na mimi nitaka niseme. Na mimi nitaka niseme hivi NIDA ni, lakini sina lenyewe ni taasisi ya kujitegemea hii.
Si ya kujitegemea, ni ya serikali.
Kwani hao waliotoa magawio sio mengine sio ya serikali?
Yaani biashara ya NIDA ni nini?
Sasa
Biashara ya NIDA.
wao yani kipato wanaingizaje? Ndio anauliza Njibala.
Kwani unapopata kitambulisho hamna chochote unatoa eti?
Unalipa wewe hela unakupata rate.
Hamna kitu nalipa. Kwani wenyewe wanafanya kazi ya NIDA tu? Si kuna kazi nyingine wanafanya?
Kwani
Wanafanya kazi NIDA tu. Yaani NIDA tu.
NIDA ni kifupisho. NIDA ni nini?
Lakini pia
NIDA ni nini?
Sijui mimi NIDA ni nini. Wanafanya tu NIDA tu. NIDA tu. Vitambulisho tu.
Umeturudishia swali, sisi tusaidie.
Tusaidie wewe sasa, wanaingizaje
Sikiliza,
Wanafanya na biashara gani?
pesa hawa NIDA?
sikiliza, sikiliza. Mimi ndo na mimi nauliza, maana mimi sijui kazi nyingine, maana kama wametoa gawio it means kuna kazi nyingine wananzengo, ndo maana nasema kama mnajua na nyie, kama hamjui basi tutulie tuitafute kazi nyingine.
Ndio ipi sasa? Ni kueleweshana tu. Maana sisi mimi nilivyosema na Shadrack kaniunga mkono, maana yake tafsiri yake naye
Hawawezi kutoa tu gawio.
Na mimi sielewi.
alijua hiyo moja.
Yaani
Umeona, lakini kwa kuwa unasema kuna biashara nyingine wanafanya, ndio ipi?
mimi nilikuwa
Ni kueleweshana tu.
Na mimi ndo najiuliza hivyo.
naona ni taasisi ambayo
Inatoa huduma.
haifanyi biashara na hata jukumu hilo ambalo wanalifanya, kwa sababu tunapata bure sisi, kwamba wana endorsement yao.
Na hivi kuna watu ambao
Kwa mfano mtu unakutana na maswali, mtu anayefanya kazi radio kwamba TV huko tunalipia ving'amuzi, si ndio? Nyinyi radio hata nisipo sinilipii, nyinyi mnaingizaje hela? Unajua sisi tuko na endorsement tunakuwa nazo na matangazo na nini.
Nani, yes.
NIDA ni nini? NIDA ni nini?
Ndio sijiulize sasa hapa.
Wanatoa anyway.
Naye kumbe hajui, sema tu haujui.
Sikiliza. Lakini na mimi nilikuwa na swali lingine kwamba hivi kuna watu ambao bado hawajapata NIDA?
Ili tudai hela zingine.
Sasa huku unaleta lingine, wako wengi tu.
Kwamba tungetoa gawio kubwa zaidi kama au
Wala.
Unajua toka mwanzoni alihisi kupata National Identification Number ni biashara huyu, unajua.
Wala. Wala.
Aliuliza hapa kwamba hamna chochote.
Nilianza kujiuliza hivi nilivyoenda kupiga picha nilitoa chochote? Sijatoa.
au ulitoa
Bwana ingawa sasa
Nilivyoenda kujiandikisha sijatoa.
au ingekuwa uhamiaji wako chini ya NIDA tungeweza kuelewa kidogo vile vibali vya kuingia nchini na au wako pamoja hawa watu.
anyway,
Uhamiaji haisimami yenyewe kama yenyewe.
moja kati ya kazi zetu ni kuwatoa watu kwenye mtanzuko, kwa sababu limetusumbua hapa, tulichukue sasa alafu tuje tulipatie ufafanuzi hapa.
Ngoja tulichukua.
Kwamba NIDA ni nini?
Kwa sababu wenzangu kuna vitu vinajicontradict, vinajichanganya kidogo, na nilikuwa naviangalia.
Inapata hela wapi?
Kwa mfano hata wakati mwingine unaweza ukakataza, lakini unakataza ukiwa hicho unachokikataza ulikipongeza jana kwenye ziara ya mwisho,
Sasa kama ulipongeza jana haina shida.
ila leo unakikandia tena.
Labda mlivyokaa kama mmeona ina changamoto.
Unakikandia leo?
Sasa ulipongeza bila kujua, mfano, afu leo unakikandia. Ipi inakuwa ngumu, inakuwa na nguvu kati ya hivyo viwili?
Mbaya ni ile ya ulikataza leo asubuhi, baadaye mchana ndio unapongeza.
Wewe tutakuonaje sasa?
Bora upongeze uje ukandie baadaye. Lakini si bado unaweza ukakutana nao ukasema pale sasa mngefikiri nifanyaje na nyinyi.
Kwa pembeni sasa.
Tuendelee na ile ya jana au? Nimekiona hiki kwa sababu kwenye mikutano ya mheshimiwa ana nyota ya waziri mkuu wa mkoa,
Mkuu wa mkoa ndio.
si unakumbuka kabla ya ziara hii ya kusikiliza kero, alianza na ziara ya kuongoza mabaraza ya halmashauri kwenye kusikiliza hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye halmashauri mbalimbali.
Okay, kwenye mabaraza.
Na alivyomaliza majumuisho ya ziara zake katika halmashauri zote 5 za wilaya 4 za mkoa huu, alisema mkoa wa Songwe umevuka lengo kwenye makusanyo, umekusanya asilimia 106 plus ya lengo iliyojiwekea, sio?
Yeah. Yeah.
Tayari umefanya vizuri. Lakini ukirudi kwenye halmashauri moja moja zote zimefanya vizuri, ingawaje halmashauri ya Momba kidogo ndo ali question mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba inaminya sana wakulima, ni mapato yao mengi ni kwa wakulima.
Okay.
Wakulima malalamiko yamekuwa mengi, kumbe kubinyabinya na nini. Sasa ninyi mnawafanyia nini ili wazalishe na ndio mbolea feki nini feki, sasa inakuwa shida. Lakini karibu halmashauri zote ikiwemo na halmashauri yangu ya Ileje zimefanya vizuri, zimevuka lengo.
Ndio.
Tunduma ndio usipime, halmashauri ambayo inaweza kulisha mkoa ilifanya vizuri.
Ndio.
Sasa akapongeza hizi halmashauri kwenye makusanyo, wamevuka, wamejiwekea. Kwa mfano halmashauri ya Tunduma iliwekea manani makubwa sana na ikapongezwa.
Hivi ila alioitaja alitaja ni halmashauri zote?
Ipi 106 ni mkoa wote wa kujumlisha kote.
Alitaja bilioni 47 kama sikosei.
Kwenye hela sijui nataja asilimia zile.
Okay.
Kwenye hela naweza kukosea. Sasa asilimia ndio iko hapo, figa si hiyo hapo, watajua wenyewe na mifumo yao. Sasa Nachojaribu kukiwaza kwenye mikutano yake wakati anasikiliza kero, moja ya kero ni ushuru, utitiri wa ushuru.
Okay.
Lakini pia ushuru ambao wakati mwingine wananchi wanaona kama sasa mabango, ule wa mabango umeandika Teddy Sembe, wanakuja na rula, si napima maji, si na nini, tepu ile ya kupimia viuno, wanapima pale.
Yale ya
Hii utatakiwa ulipe hivi. Mabango ya kuwakawaka tofauti.
Watu wamesema pia.
Wamesema hilo. Sasa mheshimiwa amepigwa na bumbuazi. Sio acha bana.
Alikuwa hajui.
Uzuri aliposimama naona kwa mfano mama hawa mgahawa lile pale analipia.
Wamefuta sasa. Shingapi?
Sema we acha bana.
Ndo anaisikia hapo.
Ndio anaisikia hapo. Eti nani wewe wa halmashauri, hebu njoo. Hivi mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kweli, lakini kama kawaida zao, si unawajua wale. Akajibu akasema, kwa kweli kitu serious. Yaani mheshimiwa mkuu wa mkoa
Ni moja ya makusanyo mapato.
akasema, nyie watu wa Tunduma nyinyi. Sasa kwa taarifa zake tumwambie kwamba hata Mbozi, ina maana mheshimiwa anafikiri ni Tunduma peke
Yeye anafikiri ni Tunduma peke yake.
Labda Mbozi hakuna.
yake. Wewe. Yaani mheshimiwa hajakuwa tu familia. Akasema mimi anajua kama tulivyokuwa tunajua. Lakini mfike mabango ya barabarani na yenye hadhi fulani hivi ndio ya kuwakawaka na nini ndio.
Ya kulipia.
Yaani mtu ameandika kwenye frame yake hivi hivi analipia. Mnakuja eti na rura si nini.
Mnapima urefu.
Mheshimiwa, hizi ni bairo. Hapo sasa wanapoanza kutuchanganya sasa. Ukifika tu kwenye utaalamu huko ndo ni bairo za halmashauri.
Wanatuchanganya.
Mheshimiwa anasema bairo si sheria ndogo.
Kwani zipo kwa ajili ya nani?
Kumbe sheria ndogo mnaweza mkabadilisha. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa. Bairo si zenu mkabadilishe.
Na uzuri wa bylaws ni tofauti na laws. Yaani unaposema hizi sheria ndogo ndogo kwenye halmashauri zina unafuu ukilinganisha na michakato ya sheria za nchi, kwa sababu ni kweli mabaraza yanaketi ya madiwani wanatunga hizo sheria zinaenda kwenye utekelezwaji wake, lakini ikitakiwa kurekebishwa haina mlolongo mrefu.
Yeah.
Kumbuka sheria ile ya kutokea kwenye katiba ya bunge ina michakato.
Ya bunge ile.
Itaanza bungeni, itajadiliwa bungeni, itapitishwa mswada kama ni mswada pale, unapelekwa kwa rais.
Itapelekwa kwa rais.
Au utazame haujakaa sawa na nini. Kama ukikaa sawa awarudishie bungeni tena.
Anagonga sai
Anagonga. Lakini sasa maana mkitaka kubadilisha pia mrudi wapi? Bungeni.
bungeni.
Kwa inawezekana muda ambao iko hot inaonekana inatakiwa kufanyia mabadiliko sio wakati wa bunge. Mnatakiwa kusubiri. Lakini hii hawa ndugu zangu hawa anytime mnatakiwa kurekebisha.
Narekebisha, mnaketi tu baraza la ghafla hapo nini.
Sahi.
Sasa cha msingi hapo ni hilo kwamba sasa alitoka kuwapongeza wamevuka lengo.
Muda wetu mtatu.
Sasa kumbe amevukaje vukaje na vipimo vya rula vimo.
Kwa bwana.
Sasa ndo amekataza tena hapa. Sasa baada ya kusema lakini mheshimiwa, wanaweza kumwambia lakini mheshimiwa ukumbuke kule ulitupa maua ndio hivi hivi.
Mimi nafikiri labda hiyo mibano mibano kwamba kila halmashauri ionekane hivi na hivi, watu wanabuni mbinu.
Okay, sawa, muda wetu unakimbia kweli kweli, ndio eh?
Nimalizie gazeti hili ya kabisa. Mwalimu asiyeona alivyoshinda vizingiti ulemavu, ndoa na uzazi. Habari hii utaisoma ukurasa wa 8, yuko hapa katika habari picha. Lakini serikali yamulika tiba asili, yataka utafiti zaidi, na utaona hapa ukurasa wa 19. Lakini habari nyingine, spika ataja sababu idadi ndogo upinzani bungeni. Habari hii
Hiyo ya dawa waziri mkuu anasema zithibitishwe kisayansi hizo tiba za asili.
okay. Ziwe zinatumika sasa.
Ndio.
Sawa, ukurasa wa 3 na
Na hizi za nyota au sio hizi tofauti na tiba asili.
Kwa hiyo ya nyota ni dawa. Hiyo ni
eti tiba za
Si
ramli.
asili
Yes.
unakunywa ili upate mvuto tofauti.
Ramli ile. Na
Okay.
ile sasa dawa kama dawa.
tunapiga vita ramli chonganishi sisi.
Sawa, mimi nimetamatisha gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Hamjaelewa tu. Mwananchi ndio la mwisho hapa. Mwananchi, gazeti la nchi, wao wanaandika sababu Chaumma kumng'oa Mwalimu. Hashim Rungwe aweka mambo hadharani, afichua matumizi ya fedha, kupokwa madaraka yake.
Ndio.
Kigaila abeba mikoba, atoa kauli, wadau wa siasa wafunguka.
Alafu Kigaila akasemaje? Wala sio shutuma za chama, ni za mtu binafsi.
Ni zake kaka, ondoka nazo.
Samaki mmoja akioza hatumwagi wote, tunamtoa aliyeoza, tenga lingine tunakula.
Tunachambua Safi.
Anasema Benson Kigaila,
Mwenyekiti huyu.
Harufu tunaosha wale wengine.
Ni Kigaila.
kaimu katibu mkuu wa Chaumma kwa sasa.
Ila sio toka sehemu moja hawa.
Na ni maswaiba.
Hivi sasa yeye kakaa pale. Kwa maana sasa hivi wanatafuta naibu katibu mkuu wa bara kwa sababu Kigaila alikuwa pale kwa hiyo nafasi. Ama na hudumu zote mbili.
Baba yetu mwenyewe mwenye ubaba wake anasema Mwalimu alikuwa akipoka mamlaka ya mwenyekiti bila idhini yangu.
Ameshindwa kusema mamlaka yangu.
Amekuwa akibadilisha misimamo halali ya chama na kuwasilisha misimamo yake binafsi kana kwamba ndiyo ya chama.
Ndiyo.
Kutokana na makosa hayo ametenguliwa na nafasi yake itakaimiwa na Kigaila hadi uchaguzi utakapofanyika.
Mzee wa kifimbo Spunda.
Hashim Rungwe. Iko hapo. Habari nyingine, mapya sindano ya uzazi wa mpango kwa wanaume. Cha kufahamu ni kwamba sindano ya Adam inazuia mbegu za mwanaume kwa miaka 2.
Nashangaa.
Fanya mambo yako, unakuwa anisi kwa miaka hiyo miwili. Lakini hofu iliyopo ni iwapo wanaume watakubaliana na matumizi ya sindano hiyo.
Mmefikiwa wanaume, mmefikiwa. Mmefikiwa.
Uzuri mnatufahamu.
Mmefikiwa.
Ule wasiwasi kwamba ngoma ikiendelea tu hivi inakuwa.
Hiyo.
Mmefikiwa, lakini mimi nachofurahi kwamba mmefikiwa.
Lakini habari nyingine, undani kifo cha dereva wa Heche,
Oh, mke wangu ukatumia dawa za nini kuzazaza, mmefikiwa sasa.
Naomba tuliweke kando hilo. Tutalizungumza wakati mwingine.
alafu linavunja utu.
Ndio nakwambia.
Utu wa mwanaume linavunja.
Ila mwanamke,
Undani kifo cha dereva wa Heche anavyoliliwa.
Kwanza sisi kwenye mtazamo wa dini hatuamini hicho kitu bana.
Tuamini katika hivyo man.
Tumeumbwa tuje tuongeze dunia.
Eti mnaita eti ya Adam.
ila wanawake wenyewe.
Wote nimesema kwenye mtazamo wa dini, sio wanaume.
Sawa.
Eti kabisa kabisa mnaipamba eti ya Adam.
Okay.
Mnaita jina la baba wa dunia nzima.
Hey. Hey.
Kweli?
Hey. Mpango wa kuiboresha Sinza warejeshwa kwa wananchi.
Tutakuwa nayo kwenye kitovu cha hoja hiyo. Maana ilikuwa linaniumiza sana ile jambo la Sinza leo.
Tutakuwa na wana Sinza.
Limepatikana ufumbuzi sasa.
Ufumbuzi gani?
Hawahami.
Ufumbuzi gani?
Jamani, utajua mwenyewe unakotokea. Mikoa minne kwenye kilio cha baridi kali. Utasoma ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Wapo watu wamejikunyata hapa. Na wako wanne vile vile kama ambavyo mikoa wakiwakilisha mikoa yao. Sasa kama upo kwenye mkoa miongoni mwa hiyo minne, tajua mwenyewe. Ni hayo.
Sawa.
Jaramba. Muda wa kunyoosha viungo, tunayagusa kwa uchache yale yote ya moto moto ya kimichezo. Hili ni Jaramba. Jaramba.
Sawa, karibu tujarambike kwa pamoja na Ramadhani tayari amekwisha kuingia ndani ya nyumba. Ramadhani, habari za asubuhi.
Salama kabisa, mmeamkaje?
Vipi?
Safi.
Kwa kifupi ni kwamba Rama anatuletea mijarambo.
Sasa natakiwa ujue ni nini hicho.
Sasa tujarambike kwa leta mwaga mijarambo ba.
Bwana sawa, mimi sina mambo mengi sana. Kubwa zaidi, jana tumepata taarifa pia ya maendeleo kwa nyota wa klabu ya Young Africans Pacome Zouzoua. Alifanyiwa upasuaji siku ile ya juzi mara baada ya kukimbizwa hospitali kule Aga Khan, na taarifa ni kwamba anapaswa kuwa chini ya uangalizi maalum kwa majuma ya takriban 6. Baada ya hapo ndio taarifa itakuja kutoka sasa ni lini atakuwa nje ya uwanja kwa kipindi gani hasa.
Yaani sasa nyinyi wana michezo ni kutuchanganya tu. Yaani hapa sisi ungekuwa ni polisi.
Ungefanyeje?
Ingekuwa ni polisi ni kwamba tunaendelea na uchunguzi, na uchunguzi utachukua majuma hayo mliosema.
Au 6.
Hayo 6.
Sasa hiyo.
Baada ya hapo tutakuja na ripoti.
Aha. Sasa hiyo ni kiafya, labda huko na kwenyewe mambo kama yako hivyo, labda inawezekana kwamba uchunguzi kwa wachanganya ili mchanganyikiwe.
Yaani issue tu kutuchanganya.
Basi wamewachanganya wa taarifa.
Lugha za kimichezo yaani unajua kupunguza nini?
Yeah, of course mimi mwenyewe wakati naisikia taarifa nikadhani pengine hayo majuma 6 ndio ya kuwa nje, lakini baadaye kuendelea kusikia taarifa ni kwamba yani atakuwa kwenye, baada ya kufanyia upasuaji sasa atakuwa chini ya uangalizi kwa majuma hayo 6.
Ndio ya kuwa
Baada hapo ndio itatolewa sasa taarifa kwamba atakuwa nje ya uwanja kwa kipindi gani.
Alafu ukisema majuma 6 inaonekana ndefu, ni mwezi mmoja na nusu.
Yeah. Ni mwezi mmoja na nusu.
Yeah, kwa mwezi mmoja na nusu bado anaendelea kufanyiwa ule uangalizi wa karibu kabisa.
Yeah, sure.
Lakini uongozi wa klabu ya Young Africans pia umeendelea kusisitiza kwamba jambo hilo ni la kimichezo zaidi na walimpa moyo Wahabi kwamba aendelee na shughuli zake wala asiendelee kuwaza sana. Unajua ni kweli umemsababishia mwenzako pengine majeraha makubwa. Mwisho wa siku unaweza kuwa unajisikia vibaya hata ukashindwa kutekeleza majukumu yako kwamba sasa inakuwaje mimi nimemkatisha mwenzangu. Unaona eh? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeendelea jana, taarifa rasmi na jana walikuwa na mkutano na waandishi wa habari. Lakini mbali na hilo ambalo nimeligusia hapo, kitu kingine jana walikuwa wanazindua ile kauli mbiu yao mara baada ya ligi kutamatika. Sasa wanasema kwamba mwakani tena. Kwa hiyo kama mwakani tena basi wananchi wana taraji pengine kuona kikosi chao kikifanya vizuri msimu ujao na kutoa taji hilo. Kwa hiyo wanasisitiza kwamba hawajaishia hapa kwa mwaka huu, lakini mwakani wanautaka tena ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo wamezindua jana, kwa hiyo wanatembea kwenye kauli mbiu hiyo. Wakati tunamaliza maliza kitaifa hapo, mimi kwa haraka haraka.
Ndio, samahani lakini na taarifa.
Yeah.
Hivi
Mimi nipo tu hapa, ni nyie tu.
Pacome yeye hajasema, yani kwenye ile unajua, yes, tunajua ni mchezo na ili jambo halijaanza kwake Pacome, tulimuona Mzize, lakini at least Mzize
Yeah. Kama ambavyo unajua yale Mzize.
lakini la Job, turudi kwenye la Job, naye Job alisema ni nani yule Rastaman?
Yeah.
Naona anamwambia Loemba afocus kwenye kazi. Najua tulikuwa kazini, kila mtu anatembelea kwenye kauli ya nani? Ya Job. Vipi hapa?
Lakini kutokana pia na taratibu za matibabu, sababu alipokwenda kule nafasi ya kumuona ikawa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo wakaambiwa waende akiwa hajakutana na mtu yoyote, ilibaki tu ni yeye moyoni mwake. Mshindi wa tatu ile ligi kuu chini ya miaka 20 alafu kwenye mikwaju ya penalty Mbeya City wakashinda 4-2. Kwa hiyo wanakuwa klabu ya Mbeya City, wakati kaka zao kule wakisubiri playoff ili kujinusuru na kushuka daraja, wao wameweza kupata nafasi ya mshindi wa tatu kwenye michuano hiyo. Lakini bingwa sasa ni Azam FC mara baada ya kumtandika Young Africans goli 2-1. Kwa hiyo huyo ndo bingwa wa ligi ya vijana Azam FC, na sherekea kwa uzuri tu sherehe zao hizo za ubingwa huo. Bwana, mimi nimalize na taarifa za michezo kimataifa. Wakati timu zinashiriki kama taifa yako kwenye kombe la dunia, nyota kadhaa wanaendelea pia kufanyiwa scouting na kusajiliwa. Sasa pale klabu ya Tottenham Hotspur wao wamekamilisha usajili wa Mateus Fernandes kutokea West Ham, lakini pia Sandro Tonali kutokea Newcastle United. Pesa nyingi kweli kweli zinatumika sasa hivi kwenye usajili. Hao City wamewaamsha watu mara baada ya kutoa zile pound milioni 116 kwa Elliot Anderson, lakini sasa hivi watu naona wanatoa 100 kwa Tonali, tajwa 85 pia kwa Mateus Fernandes. Kwa hiyo mambo yako hivyo, watu wanamwaga pesa ili kuimarisha vikosi vyao. Almanusura washuke daraja Spurs, kwa hiyo bila shaka wameshtuka ya kufanya timu iwe na ushindani, lakini pia iweze kusalia kombe la dunia. Kwenye mchezo ambao Pengine ulikuwa ni kama Senegal ameshinda, lakini baadaye wakashindwa kushikilia ushindi wao ama uongozi wao goli 2, wakaja wakachomolewa na kuongezwa bao la tatu kwenye dakika 120 zimewaondosha timu ya taifa ya Senegal. Na nimeona pia baadhi ya taarifa zinapita mtandaoni kwamba baadhi ya nyota wanalaumu pia benchi la ufundi pengine kwenye kile ambacho mwalimu alikifanya. Alfajiri ya leo pia wenyeji wengine wa michuano hii Marekani wanapita kwenda hatua ya 16 bora mara baada ya kuwatandika Bosnia and Herzegovina goli 2-0, wakati baadaye saa 4 kamili usiku ni timu ya taifa ya Hispania dhidi ya timu ya taifa ya Austria, na mchezo utakuwa live hapa hapa 92.1. Ndugu zangu, kitovu cha hoja kinakuja.
Bwana, shukrani kwa kuja. Kinafuata hapa na kitovu chenyewe kiko Sinza, DarEsSalaam. Baki na sisi msikilizaji.
Kitovu cha hoja. Sasa ni kitovu cha hoja.
Muda wa kitovu cha hoja, dakika zimesalia 9 tuondoke hapa ndani, na ni 8 by the way, sio 9. Muda wetu umetukaba, lakini inabidi tulizungumzie. Nilikuwa na hoji sana kuhusiana na Sinza. Mara serikali inatoka inasema hawataondoka wakazi, mara
Yeah.
Yeah.
tutaujenga Sinza upya.
Alafu na wenyewe watabakia mle mle.
Wakazi wanasemaje na nini, mambo yakawa mengi. Sasa jana serikali imetangaza kuanza kutoa vibali vya ujenzi na kufanya majadiliano na wamiliki wa ardhi na nyumba ambao wapo tayari kushiriki kwenye mpango wa uendelezaji upya.
We.
Walioko tayari.
Walioko tayari, ambao hawako tayari watasalia.
Sasa inatajwa kwamba mchakato ule wa kwanza ule umefutwa, wanaanza upya kwa misingi ya uwazi, ushirikishwaji na kujenga maridhiano.
Sisi tulikuwa tuko mbali, lakini bado tuliona mkanganyiko kidogo na hatuna maeneo Sinza, lakini bado tuliona
Ndio. Na wala hatuna ndugu mwenye eneo Sinza.
kuna shida kidogo, na hii hatuizungumzi kwa ajili ya mustakabali wa wanasinza pekee, tunazungumza pia kwa niaba ya, kwa mustakabali wa Watanzania na wa maeneo mengine ambayo pengine miradi kama hii ya kuboresha si nini inaweza ikatokea.
Yeah.
Huku kwetu tuna kitu kinaitwa tactic.
Ndio,
Ule mradi wa tactic, kuna watu pia wanatakiwa kupisha maeneo ili kuboreshwe. Sasa kulikuwa kuna ndimi mbili ama ndimi mbili mbili, maana sio mbili tu, mbili mbili. Huyu anakuja anasema hivi, huyu anasema hivi. Mara wamiliki watakuwa wenyewe, maana hivyo sasa.
Yeah. Yaani sasa mwisho wa siku kilichoonekana ni kwamba hakukuwa na ushirikishwaji wa wananchi,
Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake.
Hapo sasa.
hakukuwa na wazi katika lile. Umeona bwana. Sasa Daktari Leonard Akwilapo alikuwepo pale, ndio yanamhusu haya nyumba, ardhi na maendeleo ya makazi yenyewe.
Na waziri wa ardhi, maendeleo nini nini.
Unatuambiaje Mheshimiwa Waziri? Tuje Sinza pana fursa tuwekeze ama namna gani?
Ama hapana.
Tafuta hapa tumsikie.
Yeah.
Yetu itamke rasmi iko tayari kutoa kibali na kufanya majadiliano na wale ambao wako tayari kwenye maeneo ambayo yameainishwa, na tutatoa vibali vya ujenzi kwa wale ambao wako tayari. Kikao ni cha kwanza. Sasa hivyo vikao vingi huko vina malalamiko huyu sijui hivyo, sisi kama tunavifuta, tunaanza leo. Niseme tu miji inakuwa, watu wanabadilika. Sasa wale walioishi Sinza mwaka 75 sio na anaishi atakaishi kwa mwaka 2036, mlingane, mpe nafasi naye apate mambo ya wakati huo, kwa sababu maeneo mengine ambayo imefanyia mipango kama hii pamoja na Oysterbay nilivyosema, Kariakoo mnajua, Upanga, Oysterbay na Masaki, Magomeni nayo pia na mpango huo, pale uweze kujijengea tu ovyo unavyotaka.
Mheshimiwa Waziri amezungumza kuhusiana na maeneo mengine ambayo yana mpango huo, lakini hoja kubwa ilikuwa ni ushirikishwaji wa wenyewe.
Kwani Shadrack, wewe labda kwa ukaribu na umuhimu nao hapa wakazi wa Sinza, aliyetuambia vile vya kwanza ambavyo tulihisi ni serikali ni nani?
Nini? Wa Sinza. Ili tuambie ni serikali. Sio tulihisi, serikali ndio ilisema.
Na huyu
Ni serikali. Wafikiri ya kwanza ilipachuliwa mahali.
Mtu alijitokeza tuna kimbele mbele chake akaja kuzungumza.
Kwa ina serikali ina kiherehere, serikali inakuja tena kujisahihisha. Au mimi nielewe nini hapa?
Mambo yakitibuka unarudi.
Kwamba ina maana kusingekuwa na kelele hizo ndo ngoma ilikuwa.
Kusawazisha.
Ilikuwa ishaenda hiyo.
Kwa kwamba serikali inawajaribu pia wananchi na wakati mwingine inakuja
Na wakati mwingine manake natuambia hii kwamba kuna uamuzi mwingi ambao unafanyika ambao hauwi on favor of wananchi.
Ione. Sasa hapo mimi walivyosema kwamba ambao hawako tayari, ambao wako tayari. Kwa hiyo ambao hawako tayari watasalia.
Ndio tafsiri yake.
Alafu pia utakumbuka ile ya mwanzo akasema huu mradi ni wanamiliki wananchi wenyewe.
Hauwaondoi.
Hauwaondoi pale yani. Sasa tukasema wakati wanajenga hayo magorofa hayo
Wao wananchi watakuwa wapi?
na wakishamaliza kujenga watarudi kila mtu kwenye ile gorofa.
Ndio maswali tunaojiuliza sasa. Na ambao watasalia, wao watasalia kwenye nini wakati pale panatakiwa pajengwe vizuri?
Bwana, asante sana Vasco Mwasenga kutoka Isyesye kule, anasema anatusikiliza.
Okay, yeah.
Anamsalimia Njibala.
Niliona ujumbe wake hapa sasa.
Ndio.
Nilikuwa nimepigwa na bumbwazi ya watu wa Sinza kwanza. Kwa hiyo asante sana kwa
Ukaganda.
Vasco.
kukumbuka. Unajua amecheza cheza sana na vichwa vyetu hivi.
Vasco kutoka Siesi.
Chezea sana sana.
Kavigusagusa sasa. Mtaalamu wale mafundi ambao
Ni hawana dhambi.
hawana kwamba njoo baadaye bwana utakuta kichwa chako.
Ni papo kwa papo.
Maana wewe ndio unaweza kumdhulumu. Akikunyoa mwambie nirudishie tu nywele zangu, mimi sina hela. Asante sana bwana.
Tunashukuru sana Vasco Isyesye hapo karibu na Majanta kule. Unajua mimi nikisikia Isyesye naikumbuka Majanta hiyo.
Kujidai.
Watu
Au kwa sababu wewe uko karibu na Majanta.
wana modify pikipiki kule, hicho ndo
Kiwanda cha kuharibu pikipiki kiko maeneo ya zina
hicho ndo kinafanya nikumbuke Isyesye sana sana.
na hata wezi wanatumia hiyo fursa. Anakuibia pikipiki mpya anaenda kuiharibu kama vile basi mambo yanaendelea.
Let's go. Kukata majani. Tuanze sokoni.